Wewe Bwana, tuimbe sote mama. Usikubaliane hiyo hali. Maisha yangu bila wewe Bwana, Bwana Mungu, maisha yangu bila wewe Bwana, unaweza. Bwana Yesu, bila wewe sema. Naongea na mtu leo, huwa maombi nitaomba leo, na maombi ndani leo tuombe. Bwana wa Mungu, bila wewe Bwana, sema tena, sema tena, bila wewe Bwana, Bwana wa Mungu, Roho wa Bwana, bila wewe Bwana. Watu walio nje tuungane pamoja, tuungane pamoja, tuungane pamoja, walio nje, Bwana na msamaha. Sema tena, bila wewe Bwana. Mungu ataokoa walio wake. Mungu ataokoa walio wake. Mungu ataokoa mtu. Maisha yangu bila wewe Bwana. Mwambie Bwana ufute machozi. Mwambie Bwana ungama. Maisha yangu yashangazi mashangazi watu leo. Maisha yangu bila wewe Bwana. Hilo ndilo sio Bwana anataka ukaivo. Shetani anataka ukaivo. Mungu anataka kutoa mahali hapo. Vile unavyotaka sio Mungu anataka uwe. Maisha unayopitia si Mungu anataka iwe. Mwanadamu ndiye aliyefanya. Mwanadamu ndiye aliyefanya. Hana kuungama hiyo toke. Kataa hiyo hali. Kataa hiyo kiu zao. Kataa maneno yao. Kataa maneno yao. Mwambie Mungu nisaidie. Wacha kuungwa na watu. Wewe muite Mungu wako. Ila watu waombe Mungu wao. Watu waombe Mungu wao. Mungu akutoe kwa hiyo hali. Hiyo hali inafanya. Unaona kazi ya fedha, lakini hiyo pesa haikusaidii. Unaona pesa zinaenda tu. Unaona zinaondoka. Matatizo yamejaa. Hadi wanateseka bure. Nataka nikwambie, ungama hiyo dhambi. Danieli akasema, ninakataa dhambi za watu hawa. Mababu zetu walifanya, walikataa kusikia neno la nabii. Leo mimi nimekuja Bwana. Mwambie Mungu ni wewe. Ungama mbele za Jehova. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Usamehe, usamehe. Usamehe, tuoshe kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Ungama dhambi za watu wako. Ungama dhambi za jamii yako. Ungama maneno yao. Kataa maneno yao. Mababu zetu walitenda dhambi, ndiposa madhambi zao zinatufuata, ndiposa magonjwa yanakutesa. Somebody mwite Mungu. Somebody pray, somebody pray now. Somebody omba sasa. Somebody omba sasa. Somebody mwite Mungu. Huyo mzee mwite Mungu. Huyo mama mwite Mungu. Hiyo nyumba yako mwite Mungu. Hawa dada zako, wadada zako, mandugu zako, wa jamaa yenu waitie Mungu. Danieli alikataa. Danieli alisema no, imefika mwisho. Umejaribu mama, umejaribu kuomba, hautawezi badilika. Umekaa kama umegongewa misumari. Jamani, usichoke leo. Mungu wako anasema. Danieli alipoona alimwambia Mungu, geuza uso. Mtu amwambia Mungu, geuza, geuza uso wako sasa kwetu, geuza kwa nyumba yetu, geuza kwa nyumba yetu, geuza Bwana. Najua umevunjika moyo, unasema sitaomba tena. Nimekuletea ujumbe wa urejesho juu yako, nimekuletea ujumbe wa urejesho, ujumbe wa urejesho, ujumbe wa urejesho, ujumbe wa urejesho, ujumbe wa kurejesha kile kilipotea, kile kilipotea kianza kurejeshwa, kianza kurejeshwa. Tamuka, tamuka sasa, tamuka sasa, asha, tamukeni sasa, hata nini, omba sasa, asha, tunajiani sasa, asha, omba, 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 kila mtu aombe, kila mtu sasa ite Mungu, asha. Waimbaji mwite Mungu, mwite Mungu mahali kilipotea, wahubiri mwite Mungu, walimu, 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 wainjilisti mwite Mungu, akupe kipawa, kipawa chako akupe. Walifanya dhambi watu hawa, unajaribu kumtafuta Mungu, lakini uone kwa kazi yako, hiyo kazi yako unaifanya. Hata kuna wengine waliongea wakasema utakuwa unapokea sukuma peke yake, ukipata pesa nyingi unaona ajali inatokelezea, unakuja umegonga mtu. Hiyo ni madhabahu hiyo, hiyo ni laana hiyo, laana ambayo Danieli amesema, laana imetufuata. Kataa laana ya wazazi, kataa laana yao, kataa laana yao, kataa laana yao. Watu wakatae hizo laana. Unaona watu Mungu akiwatembelea sasa, unaona Mungu akiachia nguvu zake kwa watu wake. Mungu atakupatia nguvu, hakuna cha kusema nini. Mungu atakupatia nguvu ya kukangana na hiyo roho ya kuongea katika magunia. Kwa hiyo Danieli akaingia kwa magunia, akaomba Bwana, akamwambia Bwana, nisaidie, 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 nisaidie Bwana. Mungu amenipa neema ya kukwambia kwamba wewe ni wa mabasa, ungana na wanaoenda, ungana na wanaenda, ungana na wanaenda. Kuna jambo linafanyika, kuna jambo linatendeka, haijalishi kwamba wapi watu walio nje, kuna kitu kinakuja juu yenu, kuna jambo linakuja juu yenu. Hizo ni nguvu zilizokujia Danieli. Huyo ni malaika aliyokujia Danieli, huyo ni malaika anaenda kukuja, huyo ni malaika anaenda kukupatia njia, malaika anaenda kukupatia njia. Utasikia mwili wako ni kama umebeba jiwe, utasikia mwili wako ni kama jiwe limesimama, utasikia ni kama kuna kitu umebeba. Huyo ni malaika anakuja, Gabrieli anakuja, anakuja, malaika atakuja kuleta habari, malaika wa Mungu. Gabrieli anakuja kuleta habari yako. Maana Gabrieli analeta amani, Gabrieli analeta amani. Oh, ni mama mama mama, haijalishi kwamba watu wa shauri yako, watu waliozaliwa naye walitangulia kwa njia gani, utakataa hiyo, hatutakubaliana na wao, hata kama waliolewa wakiwa wanachukiwa, na sisi tutakubaliana. Kataa hiyo mizigo, kataa hiyo mizigo, kataa hiyo mizigo, vunja hiyo mizigo, kataa hiyo mizigo kwa jina la Yesu. Nguvu zinakuja za kuvunja hiyo mizigo, tawanya kabisa hiyo mizigo walifanya. Ni Roho wa Mungu anafanya kazi leo, ni Roho wa Mungu anatenda, Roho wa Mungu anakukujia, ni malaika wanakukujia, ni malaika watakutia nguvu. Unasikia kupiga nduru isiyopiga, maana ni malaika akushukia, lazima vitu vibadilike, lazima malaika wakukujia. Haya ya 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 ya, malaika wenyewe wataondoka, wakuachie Mungu akufungulie mlango, maana malaika anakuja, Gabrieli anakwenda kushuka. Danieli anaambia Mungu maneno, maya rababa mara rababa, Gabrieli anakuja, Gabrieli anakuja kutengeneza njia yako. Gabrieli anakuja, Gabrieli anakuja. Huyo sio mapepo, si mapepo, ni Gabrieli, ni Gabrieli ya Mungu anakuja. Angalia vile tumelipuka hapo, maana anaongea watu vile, mtu aliye tayari, mtu aliye tayari, huyo ni malaika, huyo ni Gabrieli analeta habari njema, huyo ni Gabrieli analeta habari njema. Ayayayaya, leo hakuna mapepo nyumba hii, ni watu kutubu leo. Mungu awapatie nguvu. Danieli alipoanza kutubu, ninakushangaa wewe unayeniangalia, sijui ni kitu gani unakiona kwangu. Ni masaa ya kutafuta Mungu, ni masaa ya kuomba, ni masaa ya kuomba. Gabrieli anakuja, Gabrieli wa mambo mazuri, atamletea habari, atakwambia cha kufanya, atakwambia huyo mzee wako, ona malaika atamwambia, Gabrieli atakwambia cha kufanya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inasikia kuna wingu, inasikia kuna wingu, inasikia kuna wingu. Huyo sio mapepo, ni malaika anaongea, anamuonyesha vitu. Kuna vitu Mungu atakuonyesha, kuna vitu Mungu atakuonyesha. Alipomuonyesha Danieli, akamwambia ya kwamba hii miaka umeomba kwa miaka 70, watu hao walikuwa ni wagumu, ili njia yako ipatikane, njia yako ipatikane, njia yako ipatikane, njia yako ipatikane. Somebody pray now. Kila mtu anakuombea, rudi rudi kwa njia yako, anakutafuta Mungu sasa, anakumuita Mungu. Utasikia ndani mwako kuna vitu vinafanyika, utasikia, sitakugusa tu, neema ya Mungu itakugusia, malaika ndio watakugusia. Unasikia unaongea ndimi za kawaida, unasikia unaongea mambo ambayo haieleweki kwa wanadamu, kwako inaeleweka, enda hapa inaeleweka. Wengine wanapanga mabaya kwa sababu wao waliishi kwa madhabahu ya uchawi, waliishi kwa madhabahu ya waganga, uganga inatembea ndani yao. Mungu anaenda kukuonyesha, Mungu anaenda kukuonyesha. Kuna watu nyumbani mwa Bwana leo, ninaona kitu tofauti, ninaona kitu tofauti. Unasikia mwili wako unafanya ni kama unafikiria, lakini kinakutembea juu yako. Unasikia ni kama kuna kitu kinatembea juu yako, sio kitu kinatembea, ni uwepo unatembea, ni neema inatembea, ni uwepo unatembea, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Hiyo malaika aliyotuma, hiyo malaika aliyotuma, angalia kule nje, angalia kule nje, darasa saidia kule nje, kusia kule nje. Huyo ni malaika anaongea, huyo ni malaika wanazungumza. Nimewaambia huko nje, Mungu atatembea, Mungu ataongea, Mungu ataongea na watu walio tayari, watu walio tayari. Ni Mungu atazungumza.
Ni Mungu anazungumza, ni Mungu anazungumza. Malaika watia moto, utasikia mwili wako unawasha, utasikia washa washa, sio kwamba ni ugonjwa, ni malaika anazungumza. Ayayayayaya, kanisa la Mungu, uone unabii unatembea, Mungu atafanya mambo hata kama vile vimezuiliwa, itafanyika. Mtu ambaye atapatikana kwa nyumba ya Mungu, atakayesimama, atakayesimama kwa mchana wa leo, kwa neno la unabii, utabadilisha, utabadilisha huyo mzee, utabadilisha huyo mama, utabadilisha watoto wako, maana ni Mungu anazungumza. Ninakwambia Mungu anaongea na watu, utasikia kwa mwili wako kuna vitu vinafanyika, kuna mambo yanatendeka ambayo si ya kawaida. Malaika wanaongea na wewe, malaika wanaongea na mtu, anaongea na mtu, bali imefika, bali imefika. Kuna vitu ambavyo Mungu anaongea, kuna vitu ambavyo Mungu anazungumza na watu. Ndio maana naambia watu mchana wa leo, haijalishi kwamba wewe uko wapi, lakini kuna sikia, unasikia mwili wako una vibrate, unasikia vitu vina vibrate kwa mwili wako, unasikia mwili una vibrate kwamba malaika Gabriel akija anakuja kupa habari, anakuletea habari, anakuletea habari, anakuletea habari. Malaika Gabriel anakuletea habari, habari si ya kawaida, habari si ya kawaida, habari si ya kawaida. Kwa jina la Yesu inaachilia mlango wa kufunguliwa, mlango wa Mungu ufunguke, malaika Gabriel washuke, malaika Gabriel, malaika wanaoleta amani, malaika wanaoleta vitu vyako, malaika wanaoleta ushindi wako. Kwa jina la Yesu, hiyo masomo yako ilifikia wapi? Inakuja, itaendelea. Mungu ataleta mfadhili wako, Mungu ataleta mtu akukufanyia njia, Mungu ataleta mtu bali walishikilia fedha yako, Mungu anaenda kufungua hiyo kwa jina la Yesu. Inasikia vibration kwa mwili wa mtu, inasikia vibration, inasikia vibration kwa mtu wa moto, inasikia vibration kwa moto. Ni watoto wako mahali waliko, kuna kitu kinafanyika mahali waliko, kama ni kazi, kama ni kule shuleni, kuna vitu vinafanyika huko. Vibration hiyo inaleta kitu, inaleta kitu, inaleta kitu, inaleta kitu mtoto wako, inaleta kitu mama mzee, kijana, kuna kitu Mungu anafanya kwa mwili wako, kuna kitu kinafanyika. Danieli aliongea maneno, alienda kufanyika, alienda kufanyika, alienda kufanyika kitu, alienda kufanyika kitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, kwa jina la Yesu. Anda kuzunguka hiyo, anda kutembelea watu hao waliokuwa wameendelea, walikuwa wanaokwenda huko, leo kitu kinatendeka, wanafanya mlango hiyo, wanatenda tena tena tena, kwa jina la Yesu kuna kitu kinafanyika. Yeah! Yes. Kuna mambo Mungu anafanyia. Nimekuambia leo ya malaika Mungu anatembelea watu. Gabrieli anakuja kwa Danieli. Gabrieli anakuja kwa Danieli kumwambia maneno ya Mungu. Gabrieli ni yule analeta habari njema. Gabrieli ni yule anakuja na habari njema. Kuna watu wanaletewa habari njema. Heri baba baba baba. Heri Mungu anaweza. Nimeleta ule pale nyuma. Eleta ule mtu kwa mabenchi hapo. Kuna vitu vinafanyika. Kuna mambo yanatendeka. Kuna mambo yanakwambia. Utasikia mwili wako utatetemeka. Utasikia kuna jasho ingine si ya kawaida. Utasikia mwenyewe utatulia, utaweza kutulia. Haruni, chukua hiyo kiti hiyo nyuma yako. Kwa jina la Yesu Kristo wangu aliye hai. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya. Kuna watu wanatembelewa na malaika. Kuna watu wanatembelewa na Mungu mwenyewe. Kuna watu. Mungu ametuma kwa watu kuwatoa kwa mateso. Mungu ametuma kwa watu wafunguliwe njia zao. Mungu akamwambia Danieli ya kwamba watu hawa walikataa manabii.
Sasa wewe unatubu kwa niaba yao, anakutubu kwa ajili ya baba yako, anakutubu kwa ajili ya nyumba yenu. Tubu sasa, tubu sasa, tubu kwa ajili ya baba yako. Kuna malaika wanakuja, ukiona mtu anainuka tena kwamba amehurumiwa. Malaika alimwambia Danieli ya kwamba haya mambo watu hawatayaweza, hawataweza, hawataweza kwa jina la Yesu. Maana kuna kitu kinatendeka katika jina la Yesu. Maana kuna njia, maana kuna njia, maana kuna njia, maana kuna njia, maana kuna njia. Kuna vitu vinakuja, kuna vitu vinakuja, kuna vitu vinakuja, kuna vitu vinakuja, vinarejeshwa, vitu vyako vinarejeshwa, hata kama walikanyagia, hata kama walilaani, hiyo laana bado inalizungumza, hiyo laana lazima iondolewe kwa jina la Yesu. Hiyo laana iondolewe, hiyo laana iondolewe, hiyo laana iondolewe, hiyo laana iondolewe, haya mambo yaondolewa kwa jina la Yesu. Hiyo mambo haitafanikiwa juu yako, maana malaika Gabrieli anakuja, Gabrieli anakuja juu yako, Gabrieli analeta habari njema, Gabrieli anakuja, anakuja kukufuta machozi, anakuja kukufuta machozi, anakuja kukufuta machozi, anakuja kukufuta machozi. Huyo ni Gabrieli, anakuja kwa watu wake. Wewe dada, kuna watu wamekudanganya, kumbe wako na laana, wameingia kwa maisha yako, wanakuambukiza roho ya laana. Mungu anasema atakuambia cha kufanya, atakuambia ya kunena, atakuambia ya kufanya. Walioingia kwa maisha yako walikuwa na laana, walikuwa na mapepo, walikuwa na vizuizi. Mungu anasema hawatatoboa juu yako, hawatatoboa juu yako, hawatatoboa juu yako. Wataenda kuondolewa, wataenda kuondolewa, wataenda kuondolewa, wataenda kuondolewa, wataenda kuondolewa kwa jina la Yesu. Vitu vile vitaondoka, vitu vitaondoka, vitaondoka. Maana malaika anakuja na moto, anakuja na moto, anakuja na moto, anakuja kwa moto. Kanisa, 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 changanya hiyo maya. Kuna moto unakuja, kuna moto unakuja. Wale walio tayari kwa jina la Yesu, waliokuwa tayari kama Danieli, habari njema inakuja, habari zinakuja, habari zinakuja, habari zinakuja, habari zinakuja, habari zinakuja. Hiyo ni njia inafanyika, hiyo ni njia inafanyika, mambo yanafanyika leo. Haya, ya, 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 ya. Hiyo ni mambo yanasuluhisha. Hiyo baba baba, Gabrieli shuka, Gabrieli shuka, Gabrieli sana hiyo moto. Hiyo ni moto malaika, wewe ni moto malaika, nitasulika. Unasikia mwili wako, unasikia Mungu sakuishia. Ni wale malaika wanafunga, wanaongea, wanaongea. Yes, yes. Kuna kitu naachilia, kuna kitu nataka kuita kwa Mungu, kuna kitu nataka kuita kwa Mungu, kuna jambo nataka kuita kwa Mungu. Utasikia hata mahali ulipo, utasikia hilo jambo likikuja. Yeah. Kuna watu nyumbani mwa Bwana, hebu ukipanga kwenda kujenga, hebu ukipanga kufanya mambo, inapofika inatimia, unaona shetani anaingilia. Hiyo ni laana za wazee. Wababu walituanzia, walijenga kwa shida. Kuna watu kwa kama mimi, wewe ndio ulijengea mzazi wako, hata mimi ndio nilijengea mzazi wangu. Si ya kwamba walikuwa wana uwezo, lakini walikuwa na uwezo. Zile dhambi walizofanya ndizo zilifanya wasijenge, wewe ukajenga. Haya maroho yakiinuka yanataka kupigana wewe, na sasa nataka kuita moto wa Mungu. Kila mtu na nyumbani mwa Bwana ametamani ile shamba, ainue mikono yake sasa, inaenda kuporomosha baraka za nyumba, inaenda kuporomosha baraka za nyumba, inaenda kuporomosha baraka za ndoa, inaenda kuporomosha baraka za ndoa, inaenda kuporomosha baraka za ndoa yako, baraka za huduma yako, baraka za mtendo wako, kwa jina la Yesu. Kile walizoea walisema itawezekana, inaitisha moto wa malaika, inaitisha moto wa Bwana, inaitisha moto sasa, inaitisha moto kwa enzi, inaitisha moto wa Bwana, moto wa kujenga, moto wa kupata fedha ya kuenda kujenga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo njia ya bao waliizuia zuia kwa damu ya Yesu. Hiyo bao walisema hautapata mchumba, wanasema utapata, wakikukujia, wanafika mahali wanarudi nyuma, wanakukujia, wengine wanakutesa tu, wanakula fedha yako dada, wanakula fedha yako ndogo, wanakuangamishia tu. Hiyo roho ambayo walikuja nayo, hiyo roho ya laana walikuja nayo, kwa jina lako. Ile Danieli akasema hiyo laana yao waliachia juu yetu, inaondoa hiyo laana, inaondoa hiyo laana, inaondoa hiyo laana waliofanya hizo laana zao kwa jina la Yesu, inaziondoa, inaziondoa, inaziondoa hizo laana, inaziondoa, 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 inaziondoa katika waliosimama kwa ndoa yako, waliosimama wakiongea maneno ya laana, maneno ya magonjwa kwa mzee wako, wamemtangazia hali ya hatari, asitulie kwa nyumba, Wakasema tutaona kama atafanikiwa, tutaona kama atainuka, tutaona kama ataenda. Hiyo maneno waliongea, hiyo maneno waliongea, waliozungumza kama wao, lakini kwako yataondolewa, lakini kwako yataondolewa kwa moto, yataondolewa kwa moto, yataondolewa kwa moto, yataondolewa kwa moto, yatolewa kwa moto, yatolewa kwa moto, yatolewa kwa moto. Ya, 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 ya. Kanisa, kanisa, kuna nguvu za tosha, kuna nguvu za tosha. Hiyo ni nguvu ya Bwana. Hiyo ni nguvu, nguvu, nguvu. Power, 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 power. Hiyo ni moto inakuja kwa malaika wa Mungu, inaleta amani kwa jina la Yesu. Vile vilizuika, havitazuilika, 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 havitazuilika. Vitaondolewa, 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 vitaondolewa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Fire kwa jina la Yesu.
Yes. Naweza kuona kile Mungu anafanya, ukaona ni mchezo. Ndio vile wale watu walidharau manabii nafanya watu kama Danieli leo. Malaika akamwambia Danieli, siku 70 zilizofanyika, kuna watu watakuja kuharibu maneno waliyoweka. Danieli alipokuwa anaenda jioni kutoa dhabihu yake, Mungu akamwambia ya kwamba ninaleta neno la upatanisho juu yako. Kuna watu wanakwenda kupatanishwa na Mungu jioni leo. Kuna watu wanaenda kupatanishwa na Mungu kwa dhabihu zao. Ile dhabihu Danieli aliitoa ndio iliyofungua wana wa Israeli, ndio Dario akaanza kutawala kwa amani, akaanza kuona Mungu akionekana. Kuna watu wako nyumbani mwa Bwana, ujumbe huu ninaleta juu yako. Haijalishi kwamba ni vitu gani waliongea, haijalishi nyanya yako alikuwa ni mchawi, akaongea laana juu yako, anasema utapata kurithi vitu vyake. Ninasema hiyo roho ya nyanya haitakaa juu yako. Nimejitoa dhabihu juu yako, nimejitoa dhabihu mbele yako, nimejitoa mbele ya Bwana dhabihu, nimejitoa dhabihu. Wanaenda kwa uchawi, walienda kwa waganga, walienda kwa uchawi,